Asante sana Mheshimiwa Joao Manuel Lourenco, Rais wa Jamhuri ya Angola na Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, Mheshimiwa Elias Mpedi Magosi, Katibu Mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutumia fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushiriki mkutano huu muhimu unaolenga kujadili namna bora ya kudhibiti mlipuko wa ugonjwa hatari wa kipindupindu katika kanda ya SADC. Lakini mbili, naomba kuwasilisha salamu za heri na mwaka mpya kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameomba kuwasilisha udhuru kwa kutojumuika nanyi katika mkutano huu kutokana na uwepo wa majukumu mengi ya kitaifa. Mheshimiwa Rais anawatakia waheshimiwa marais wote mkutano mwema na mafanikio katika kuweka mikakati ya kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapendekeza kama ifuatavyo. Moja, ni vyema kanda ya SADC ikachukua hatua jumuishi kwa kuhusisha sekta zote mtambuka ikiwemo sekta ya maji na mipango miji ili kuleta suluhisho la kudumu la kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu na magonjwa mengine ya mlipuko. Mbili, ni kuelimisha jamii ili kila mmoja atambue jukumu lake la kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kuwa anazingatia kanuni za usafi kwa manufaa binafsi, jamii na ukanda mzima. Tunashauri kuwa nguvu kubwa ielekezwe katika kuboresha mifumo na upatikanaji wa maji safi na salama katika jamii zetu ili kuwa na matokeo chanya katika kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa pamoja tutashinda. Hivyo tuendelee kuunganisha jitihada zetu katika kukabiliana na ugonjwa huu.